And by good luck, I met Tizian Savage. Yes, I met him. Na tukaendelea kufanya kazi pamoja. So guys, nilikuwa nime come across the post yenye mtu ana claim ati BRIAN CHIRA alimpea ball. Guy, yani mimi nataka kukuambia respect tu msee. Mpe tu heshima yake. By the way, kama haukuwa unamjua, hata kama ulikuwa unamjua, peana tributes zako kwake in a positive way, sio in a negative way. Sawa sawa. So mwenye alikuwa na claim BRIAN CHIRA amempea mimba. So unataka tufanyaje? Hello guys, it's your girl The Cool Kid na karibu kwenye channel yangu. Nawakaribisha nyinyi wote. Guys, we are still mourning our brother BRIAN CHIRA and may your soul rest in peace, brother. You fought your fight na Mwenyezi Mungu ameamua kukupumzisha ulale mahali pema peponi. So guys, I want to pass information across and I'm not judging anybody. Si judge mtu yote. But I want to say the main theme here, respect the dead. Tafadhali heshimu huyo mtu, mpe heshima yake yenye hukuwahi mpea akiwa uhai. Mpe tu, hata kama ulimpea, mpe, endelea kumpea. Mnasikia? So tangu BRIAN CHIRA akufe, kiki zimekuwa zikifanyika, vitu zimekuwa zikifanyika very awkward, watu wanaongea, binadamu sisi mnatuelewa, sisi binadamu lazima tuongee. Okay, tumekuwa tukiongea, but kuna kitu moja ambayo ilikuwa inaniuma sana. Mimi personally nimejua BRIAN CHIRA alikuwa TikToker wa Nakuru and he was studying at Kabarak University and I did my first content with him tukiwa Nakuru. Yeah, and by good luck, I met Tizian Savage. Yes, I met him. Na tukaendelea kufanya kazi pamoja. So guys, nilikuwa nime come across the post yenye mtu ana claim ati BRIAN CHIRA alimpea ball. Guy, yani mimi nataka kukuambia respect tu msee. Mpe tu heshima yake. By the way, kama haukuwa unamjua, hata kama ulikuwa unamjua, peana tributes zako kwake in a positive way, sio in a negative way. Sawa sawa. So mwenye alikuwa na claim BRIAN CHIRA amempea mimba. So unataka tufanyaje? Umepewa mimba, si ndio? So unataka share zako kutoka kwa 5 million yenye imechangishwa ama unataka aje? What do you want specifically? Tell us what you want. Unataka aje? BRIAN CHIRA amekuacha na mimba. Mimi nafikiria it was just last year yenye BRIAN CHIRA, first interview yangu yenye nilifanya na BRIAN CHIRA, nilienda hadi to an extent ya kumuuliza social status yake na nikamuuliza about his health na aliniexplainia. Unajua, aliniambia, na sio mimi peke yangu mwenye ameambia, ameenda hadi akachukua time yake akaambia social media status yake ya health iko aje. He was HIV positive and he was very proud of that and he accepted it because haikuwa fault yake, ilifanyika tu mistakenly, ilikuwa ni a mistake because hakuwa na any other choice, hakuwa na choice yoyote, but ilimforce tu lazima tu aifanye. But unfortunately kitu yenye alifanyiwa haikukuwa kitu mzuri, alifanyiwa unyama. Unaona? Akarudi nyumbani akatulia. Baada ya some 3 months akagundua kuwa he was HIV positive. Chira hakuzaliwa na HIV. Chira alizaliwa tu normal, hivyo alizaliwa tu vizuri. Na mimi kama mtu mwenye nimekaa na Chira Nakuru, Chira ako na tabia za kike, hatujakataa, na hivyo ndo amezaliwa, haezi jichange, he can change nothing. Ako na hizo qualities za kukua msichana, hizo character zako nazo, kama ni kufanya mkono hivi anaweza fanya hivyo. Lakini dem, hebu niambie, wewe ni mtu mwenye uko na akili zako timamu, unajua Chira ako HIV positive. Unaenda na akili yako timamu, unajikalisha kwenye kitanda, unaanza kutoa manguo zako na unalala na huyo kijana na unajua status yake. He is HIV positive. Nyama kwa nyama, umeamua ni nyama kwa nyama na unajua ni mgonjwa. Alafu sasa unakuja unajitokeza ati ulipewa ukimwi.
Ulipewa ukimwi. Bana, heshimu huyo kijana. Huyo kijana alikuwa uhai. Na mlimjua, everybody wenye mna watch video mlijua BRIAN CHIRA. BRIAN CHIRA hangeweza kunyamaza na kitu yote. BRIAN CHIRA hangeweza kunyamaza. Atakwenda kule akunywe zile mapombe zake, akishayanywa haya kuja anze kuwachamba waambie chenye ilifanyika. Na hata kama ni hivyo, hata kama sisi hangeweza kutuambia, kuna wale watu specific mwenye angewaambia, akalishe chini awambie kuna msichana ambaye nimemtia mimba. Anaitwa hivi na hivi na hivi. Mnaona? Hata kama sio sisi, angeweza kuambia Tizian, angeweza kuambia Prince Mwiti, angeweza kuambia mama yako, angeweza kuambia Baba Talisha. Unaona watu kama hao wangeweza kuambiwa. Hata angeambia her grandmother, his grandmother mwenye ana trust sana, angeweza kumwambia kuwa kuna mjukuu wako mahali. Mnaona? Lakini sasa hii story juu ameshaka, so unajitokeza tu ulipewa mimba na umeachwa na ukimwi, so unataka tuduaje? Msichana, mimi nakwambia hivi, mazishi ni on Tuesday, sawa sawa, ni on Tuesday. Nataka kukuona kwenye tenti ya familia. Umesikia? Enda huko mbele, jitokeze na uchukue microphone na uongee na useme mimi ni yule msichana ambaye amekuwa akipost kwenye TikTok kuwa Chira alinipatia mimba na amenipea ukimwi. Umesikia? And if you don't do that, kindly nyamaza. Nyamaza. Umesikia? Yaani watu wengine mnajitakia tu laana. Unajua kuna laana zingine watu wanajitakia tu. Unajitakia tu laana mwenyewe. So umeamua kukula uchezi na mtu mwenye amekufa. I wish Chira angerudi uhai na kuje akusue. For real. Sisi tunaongea vibaya manini lakini ni ukweli. I wish Chira afufuke sasa akuja kusue. That is what I wish for. Because you cannot use the name of the dead in vain for the purpose of your selfish gain. Hakuna kitu kama hiyo. Kama uko unatambua huo msee, ungesema hata vitu positive basi kumuhusu instead of kukula ucheza ati alikupea mimba na ukimwi. Unafikiria kupewa ukimwi ni nini? Unafikiria ye pia alipata bila kupenda kwake. So yeye na akili zake akuja kupatie. He? Msichana, chunga sana. Chunga sana. Na kama hiyo siku hautakuja kwa tenti ya familia na uchukue microphone na uongee na useme ukweli, omba Chira msamaha. You need to ask for forgiveness. Juu sio poa. Sio poa. It is not good. So guys, on the positive side, what I want to say, mimi kitu yenye nimejifunza na nilikuwa napenda kutoka kwa BRIAN CHIRA. Once BRIAN CHIRA ame fall in love with your personality, ameona kama uko na personalities zingine zenye mwa, Chira ta vibe na wewe. Chira hata ukimuita saa 8 za usiku atakuja kwako, hatakuja. Chira ataacha hata masomo yake akuje kwako. Alikuwa na fall in love with the personalities, na sio mimi peke yangu mwenye aliambia, hata TV 47 was host alisema the same same thing, yana fall in love with your personality. Unaona? Lakini Chira alijaribu. He tried his best. Amejaribu. Yeah, amejaribu. Mimi kwa sasa sina mengi ya kusema, lakini hiyo kitu ndio haikunifurahisha. Mtu kuuse jina yake in vain haikunifurahisha na haikunibamba kabisa. Haikunifurahisha mimi. As long as najua Chira ni sio mtu mwenye angeweza kukeep secret. Hamwezi tubeba ujinga. Mtu kama mimi huwezi nibeba ujinga na you make me believe and you convince me that Chira impregnated you. The floor is yours. On Tuesday is the burial. Carry yourself, enda kwa tent ya familia, time yenye wanapeana ushuhuda, enda hapo mbele. Chukua microphone, sema hivi na hivi, mimi naitwa Wanjiku, hata mimi naitwa Agnes. Mimi ndio msichana mwenye nilipewa mimba na huyu marehemu. Yes, tutaangalia jinsi ambavyo tutakusaidia. Anyway guys, thank you so much and I'm so sorry kama kuna mahali popote yenye nimeongea vibaya. I'm so sorry. But kwa kitu yenye ni ukweli yenye nauma, I'm not sorry. You started that by yourself. Kama unajua sio ukweli wewe msichana, go and ask for forgiveness. Omba tu msamaha.
Kifo yake hatukutarajia. So that does not guarantee you authority ya kwanza kumisuse jina yake. Na bado narudia, Chira hakuwa mtu wa kunyamazia kitu, angeongea. Angeongea. Na siri sio kitu ya kuficha forever. Chira angesema. So wacha ipang'ang'a. Create positivity. Hata kama hukuwahi na face to face, it's okay. Uliona post zake kwenye social media na ulikuwa unaingia hata kwenye live yake, una vibe, unaona venye anasema intro yake, "I'm Chira, I'm BRIAN CHIRA, na kama wewe sio pesa, huwezi nipea stress." Hivi na hivi na hivi. Unaona, ulikuwa unabambika sana na post zake. So, guys, thank you so much. So TikTokers wa Nakuru, tuko na candle lighting on Sunday. This coming Sunday itakuwa lini? Tomorrow is Saturday. Sunday itakuwa on 24th. Tutakuwa na candle lighting pale vile theater. Kindly tufike, tumpe brother yetu heshima na tumsindikize on Tuesday aende apumzike mahali pema peponi. May God rest, may God let him lay in peace. Thank you so much, guys. Have a blessed weeks and future ahead. Nafinya wapi kwa red? 10.